Majina naitwa Matthew John Andrea, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company Limited ambao tunafanya kazi katika jiji la Ilala, ambao tunafanya usafi katika kata ya Kariakoo, Buguruni, Nyamani pamoja na Gerezani. Sisi kama wakandarasi ambao tunafanya katika jiji la Ilala, kwanza tunatoa shukrani za dhati sana kwa viongozi kutuamini na kuweza kutupata mkataba huu na ambao tukaweza kufanya kazi katika masoko. Lakini kitu ambacho naweza kutoa ahadi na kuahidi ni kufanya kazi kwa bidii mno. Lakini lazima pia tutoe elimu na watu waelewe kwamba hii taka ni fursa, taka ni mali. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi kwamba taka zote zinazochukuliwa ni kwenda kutupa dampo. Ukitazama hapa tuna mgeni ambao amekuja kutoka Netherlands, yupo mzungu huyo, amekuja kutembelea. Yeye ni mtaalamu mshauri. Anatueleza kwamba kila kinachozalishwa hapa ni mali, sio kwenda kutupa dampo. Kwa hiyo tuko nao hapa wanatufundisha mbinu gani za kufanya. Kwa hiyo tupo katika kuhakikisha kwamba uzalishaji wa taka zinazokuwa zinapatikana, taka hizi ni mali, umeelewa? Na taka hii mali sio tu kwa sababu ya mkandarasi, lakini pia kwa wananchi wajipatie vipato, iweze kuwasaidia kuhakikisha kwanza anapozalisha zile taka zake aweze kujipatia kipato yeye mwenyewe mwananchi. Kwa hiyo ni elimu kubwa sana. Wao wanatueleza kwamba wao kule taka dampo zinaenda kwa asilimia ndogo sana. Asilimia 10 tu inaweza kwenda, lakini asilimia 90 yote inafanyiwa recycle. Kwa hiyo hivi ni motisha mkubwa sana kwa wananchi kuhakikisha kwamba waweze kujipatia pesa, kwa sababu taka ni mali. Lakini jambo la msingi sana, nimekaa na mtaalamu hapa akitueleza kwamba watu wanatakiwa upate elimu ya kwamba uzalishaji wa zile takataka, kwamba waweze kutenganisha zile taka, sio taka zote zichanganywe sehemu moja. Hicho ndio amekihusia sana. Kwa hiyo wamefanikiwa kwa jinsi hiyo. Kwa mtu akitaka taka ya box ataweka sehemu yake, mtu akitaka chupa ataweka sehemu yake, vyuma chakavu ataweka sehemu zake, karatasi hizi white paper ataweka sehemu yake, chakula, mboga mboga, matunda pia vyote ataweka sehemu yake. Hii itasaidia kwamba ubora wa zile taka zote zinazozalishwa tayari zitapata soko, kwa sababu hujaweza kuziweka, hujaweza kuzitenganisha. Umeshanielewa? Yaani unatakiwa uzitenganisha. Kwa jambo la msingi ambalo unatakiwa kwanza watu wapate elimu. Na sisi tumejipanga kama Kajenjere kwamba elimu tuianze mashuleni kwa watoto. Sababu unapotoa elimu mashuleni kwa watoto, hii inasaidia jambo zuri zaidi huyu mtoto kwenda kutoa elimu kwa mzazi akiwa nyumbani. Mama, hapana, tumeambiwa shuleni kwamba taka hii weka pale, hii weka hapo. Kwa hiyo tukishafanya elimu, watu wakishajua jinsi ya uhifadhi wa taka kuanzia huku zinakozalishwa, itasaidia zaidi kufanikiwa katika hili zoezi. Huyu bwana ni mshauri mzuri sana, amekuja, lakini tunashukuru ametufuata na tupo katika darasa la kutushauri jinsi gani ya hizi watu wafahamu kwamba hii taka ni mali, lakini taka ni fursa. Nishukuru sana.